Julie,
Naam bosi.
kwanza hongera kwa ufanyaji kazi wako uliotukuka.
Asante bosi kwa kuliona hilo.
Napenda kukutaarifu kuwa management ya wakurugenzi imekaa na imekubaliana ikuongeze mshahara
Nashukuru sana bosi.
na umeongezewa 30% ya mshahara ambao ulikuwa ukiupata. Mwezi unaofuata kiasi hicho tutamwambia mhasibu ili akiongeze. Endelea kuwa na juhudi kama ulizokuwa nazo,
Ndiyo bosi.
jitume zaidi, huenda mafanikio ya kampuni yakawa makubwa zaidi.
Ondoa shaka katika hilo.
Hatuna shaka na wewe.
Nitajitahidi sana kuwa mbunifu zaidi na kuongeza bidii katika utendaji wangu wa kazi.
Halafu na ile cheki ya posho ya siku ile utaenda kwa mhasibu atakupa.
Yes. Sawa.
Basi sasa unaweza ukaendelea na kazi zako.
Asante bosi.
Ah, hongera sana.
Kazi njema.
Oh mama.
Niambie mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo mwanangu Neema?
Sijambo mama. Mama, ninakuja nyumbani na wewe ndo unatoka.
Naenda kwenye vikoba mwanangu.
Umependeza. Kumbe ile pesa nilokupa kwenda kununua kitenge ilitosha na mashono. Au bado nadaiwa kwa fundi ngakulipie? Mamangu nawe kwa madeni.
Kitenge ulichoninunulia kiko nyumbani. Hiki kitenge nilinunuliwa na Juli.
Juli, katolea wapi pesa?
Siku hizi Juli kapata kazi tena kwenye kampuni.
Mungu ni mkubwa na Mungu anajua kuwafariji wanyonge. Dadangu amepitia mapito magumu sana.
Mwanangu, Mungu ni mwingi wa rehema. Ukimtumainia na kumtegemea atatengeneza njia.
Wambea wa mtaa huu wanasemaje baada ya kusikia akapata kazi?
Sijasikia chochote.
Haya, tuachane nayo hayo. Baba yupo nyumbani?
Yupo.
Haya, ngoja nifike nimsalimie.
Sawa, na mimi niwahi kwenye vikoba.
Haya. Kwa nini dadangu ametafuta kazi bila kunishirikisha? Au atakuwa amejua mimi ndo niliyemvunjia uchumba wake? Ila hamna, angelifahamu angekuwa ameshawaambia wazazi. Je, nimwache aendelee na kazi yake au nimharibie? Nikimwacha aendelee ataonekana kwa wazazi ni muhimu sana kuliko mimi. Sasa nifanyaje ili nipenyeze maneno ya uongo ili kumharibia pale kazini kwake? Aha, okay. Hii njia ni nzuri. Dada, eti mama kaniambia umepata kazi.
Be. Ndiyo.
Unafanya mambo kwa siri sana dadangu, kama vile sio ndugu.
Kwa nini umeongea maneno magumu kiasi hicho mdogo wangu?
Inaniuma sana mimi mdogo wako, kwa sababu umetafuta kazi mpaka umepata, hata kuniambia mimi mdogo wako hamna. Labda kuna kitu nishakukosea, ni bora tu kaniambia, kwa sababu umenitenga.
Nisamehe sana mdogo wangu kwa kukukwaza. Nilikuwa nimepanga kuja kukwambia lakini sasa kazi ndio zilikuwa zimenibana.
Mimi nimekusamehe dadangu.
Mungu ni mwema. Nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani kajibu maombi yangu.
Unaimaanisha nini?
Nimepata kazi pia nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndiyo.
Hakika Mungu ni mwema, kajibu maombi yako. Yule mchumba hewa alizani amekukomoa, kumbe kajikomoa mwenyewe. Alafu nilikuwa simpendi.
Juli,
Shemu anaitwa nani?
Anaitwa Jose.
Ana kazi gani?
Anafanya kazi benki.
Hongera dadangu, kweli Mungu amejibu maombi yako.
Juli,
Abe mama.
njoo nikuagize.
Mama ananiita.
Sasa dada, naomba uniazime simu yako kama ina salio niwasiliane na mtu hapa nipate.
Oh. Shika.
Hii nafasi ndo nitumie kubeba namba ya huyo mchumba wake mpya. Yaani nitamkomesha mimi.
Baba, mama, samahani kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma.
No.
Pia nashukuru sana kwa nyie kusimama na mimi mkiwa kama wazazi mkinitetea.
Mwanangu, usikumbuke ya zamani, hayo yameshapitwa na wakati hayo.
Pia mwanangu, kidonda kilichopona huwa hakina maumivu.
Baba, nimepata mchumba, anahitaji kuja nyumbani kuwaoneni.
Mambo tena mwanangu, moyo haujapona huu, unataka tena unirudishe magereza huko eh? Haya mambo sintakubaliana nayo. Kama unataka kuolewa basi muoane huko huko.
Mume wangu, wewe ndiyo baba wa familia hii.
Naelewa
Unapenda kumuona mwanao akiteseka
mimi mwanangu, sina gharama, sina pesa yoyote kugharamikia shughuli yako ya harusi.
bila kuwa na mume?
Naogopa kukopa tena nisije nikapelekwa magereza tena.
Hapana baba, kuhusu hilo ondoa shaka. Hizo gharama zote nitagharamikia mwenyewe kwa sababu sasa hivi nina kazi baba. Ondoa wasiwasi.
Umesikia mke wangu?
Nimekuelewa, lakini ukumbuke mume wangu, yule aliyepita yule si huyu anayekuja. Watu wanatofautiana.
Haya. Haya mwanangu, kama unagharamikia mwenyewe basi nakubali.
Sawa baba.
Nakubali mwanangu.
Asante mama.
Halo. Odi.
Karibu. Kulikoni asubuhi nyumbani kwangu?
Kwanza salamu, habari yako?
Salama za asubuhi.
Kwema.
Kwema.
Nimejia pesa yangu.
Pesa yako?
Ndio.
Asubuhi umekuja nyumbani kwangu kufuata pesa yako?
Kazi yako nishamaliza, naomba pesa yangu.
Sasa nisikilize. Afadhali umekuja. Nataka nikupe mchongo mwingine. Dada yangu Juli kapata mchumba mwingine, alafu pia kapata kazi. Na mimi kama unavyojua, sitaki Juli anizidi chochote kile nyumbani kwetu. Mimi mume wangu ndo nataka aonekane bora kwenye familia yangu.
Sasa nataka pesa. Ukishatoa pesa yangu, mambo mengine yataendelea. Hakutakuwa na shida yoyote.
Mpaka umalize kazi yangu ndo nakupa pesa yako. Ambacho nielewe ni kipi?
Tulishaelewana vipi?
Maliza kazi yangu, pesa yako nitakupatia. Umenielewa?
Hapana, naomba pesa yangu.
Wewe vipi?
Tumemaliza kazi.
Kazi gani? Hiyo si ni ya mara kwanza, hii ya pili nakupatia.
Maliza, kinachofuata kiendelee.
Ehe.
Baby, karibu.
Asante. Kulikoni hapa kwangu kuna kelele sana? Eh? Kaka, mbona umeleta fujo nyumbani kwangu? Shida ni nini?
Mume wangu.
Naam.
Huyu ni babangu mdogo, amepata pesa ya mchango wa ukoo.
Samani baba.
Bila samani.
Samani kwa kuwaingilia. Sijua mimi nimesikia kelele nikahisi kwamba labda kwamba kuna shida nyumbani kwangu.
Hapana shida yoyote.
Alikuwa amepata tu pesa ya mchango kwenye ukoo. Sasa umetukuta kwenye mabishano, namwambia kwa sasa hivi pesa sina. Anivumilie kama siku mbili nitakuwa nimeshaiwasilisha kwa mhusika.
Ni shilingi ngapi?
Anajua mwenyewe hapo.
Ungeniambia baba, kwa sababu mimi ndio nani mwenye familia.
20,000.
20,000. Ah. Sasa mke wangu si ungebeba ndani ukampa baba?
Sasa mume wangu ningetoa pesa bila ruhusa yako jamani eh?
Hii hapa baba. Karibu sasa. Muandalie chakula baba.
Asante.
Amesema ana haraka.
Ah, baba karibu ndani. Karibu, karibu. Karibu ndani. Wewe kaandae chakula.
Eh?
Ah.
Karibu.
Asante. Karibu, karibu, karibu baba, karibu.
Karibu. Karibu.
Inawezekana sasa ni muda mwafaka wa kusaini zile dokumenti.
Ndio. Zile document nimesahau kule kwenye laptop.
Umesahau tena?
Nilipokuwa nimefika pale lodge.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Labda nizifuate.
Hapana. Hebu ngoja kwanza. Julie, njoo mara moja. Nenda Somanda Lodge, kuna laptop amesahau huyu mgeni, ukailete. Nawapigia simu sasa hivi.
Sawa bosi.
Fanya haraka.
Ondoa shaka.
Halo,
Mdogo wangu, nilikuwa naomba unishauri kitu. Pale ofisini kwetu kuna mgeni amekuja, kuna kikao pia. Kwa hiyo kuna laptop yake ameacha gesti. Na nimeagizwa mimi na bosi niifuate. Nahofia mchumba wangu akiniona natoka pale au naingia itakuwaje?
fata tu dada yangu, unaweza ukaacha ukakosa kazi na yeye pia akakuacha.
Una ushauri mzuri mdogo wangu, asante.
Kwani ni mbali sana?
Ndiyo, ni mbali. Baada ya nusu saa nitakuwa nimefika.
Na ni gesti gani?
Anaitwa Somanda Lodge.
Haya, poa.
Halo? Halo?
Naongea na mchumba wake Julie Jose.
Eh, ndio mimi. Nani mwenzangu?
Unaongea na Msamaria. Julie ameenda na mwanaume gesti inayoitwa Somanda Lodge, na ni kawaida yake sana kwenda na laptop ili akikutana na mtu anayefahamiana naye amwambie ameagizwa laptop kutoka kazini kwao. Hapana, ishakuwa kawaida yake sana. Ni daladala ile babangu, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Upasi kufahamu hata jina langu, nimekwambia mimi ni Msamaria.
Halo? Halo?
Kaka, kaka, unadaiwa hujalipa.
Halo, hapa sasa nimemkomesha.
Dada samani. Habari za sasa?
Salama.
Kuna maelekezo umepewa na kampuni ya Kilasa? Yes. Naomba unielekeze.
Chumba namba 3. Njoo twende.
Juli.
Shamba.
Mchumba wako uliomwacha ndani au mimi?
Umenifikiria tofauti. Mimi nimeagizwa hiyo laptop, kuna mgeni yuko pale ofisini kwetu.
Yaani mgeni kwa wafanyakazi wote hawapo hadi wewe ndio uagizwe.
Sasa ikiwa bosi ameniagiza mimi ningefanyaje?
Hivi juu unataka nikufanyie nini?
Naomba unisamehe, hii ni kazi.
Ah, kwa sababu umejua kwamba umefanya kosa, unajua unasema kwamba ni kazi.
Hapana, umenifikiria tofauti. Sio kwa sababu nimejua, yaani ni hivi.
Nimeagizwa mimi, nisingekuwa na ujanja wa kukataa kwa sababu yule ni bosi wangu.
Aha, kwa hiyo kwa sababu ni bosi unatii kila amri, si ndio? Yaani unaagizwa. Juli.
Naomba unisamehe, usinifikirie hivyo lakini mchumba wangu.
Juli, hii laptop
Hapana, tafadhali.
ndio nikufanyie nini hasa wewe?
Nisamehe. Usinifikirie hivyo jamani, sio kweli. Laptop sasa nafanyaje?
Hii laptop inasababisha una
Yeah, yeah. Kinachonishangaza ghafla umeteleza, sioni mwangaza, peke yangu najiuliza, au mapenzi kwangu mbanga, sipendi bila kuroga, kila nayempata danga, kichwa changu wanivuruga we. Hey, hey, hey. Mapenzi yananinyima amani, kutoa machozi, machozi hayaishi jamani. Da! Moyo, moyo na maumivu sana, jue na kupenda sana, ukiwa mbali nami yeah. Hey. Ujue umeniweza kupitiliza, utando umenifunika, soni mwangaza, kwenye fedha umekuweza, umeniacha nateseka. Mapenzi kwangu sumu hana, nikiyaendekeza yatajaniua.
Mkataba huu utakapokamilika, mambo yetu yatakwenda vizuri. Mbona una huzuni?
Nimepata ajali.
Ajali ya nini?
Nimeanguka na boda.
Na laptop mbona imepasuka? Huwezi kuniambia kwamba umeanguka na boda wakati hata hujachafuka. Nieleze ukweli.
Ni kweli bosi.
Eh?
Wakati umeniagiza nimetoka hapa nimeenda kule loji. Nilipokuwa natoka nilikutana na mchumba wangu, ndipo ugomvi ulipoanzia.
Juli,
Shikamoo mchumba wangu.
mchumba wako uliomwacha ndani au mimi?
Umenifikiria tofauti. Mimi nimeagizwa hiyo laptop, kuna mgeni yuko pale ofisini kwetu.
Yaani mgeni, kwa hiyo wafanyakazi wote hawapo hadi wewe ndio uagizwe.
Sasa ikiwa bosi ameniagiza mimi ningefanyaje?
Hivi Juli, unataka nikufanyie nini?
Naomba unisamehe, hii ni kazi.
Ah, kwa sababu umejua kwamba umefanya kosa, unajua unasema kwamba ni kazi.
Hapana, umenifikiria tofauti. Sio kwa sababu nimejua, yaani ni hivi. Nimeagizwa mimi, nisingekuwa na ujanja wa kukataa kwa sababu yule ni bosi wangu.
Aha, kwa hiyo kwa sababu ni bosi unatii kila amri, si ndio? Yaani unaagizwa. Juli.
Naomba unisamehe, usinifikirie hivyo lakini mchumba wangu.
Juli, hii laptop
Hapana,
Kwa hiyo mchumba wako ndo amesababisha ukavunja laptop?
bosi hakutaka kunielewa hata kidogo.
Nisikilize Juli.
Naomba unisamehe.
Laptop hii ina dokumenti muhimu sana za kampuni.
Bosi, naomba unisamehe.
Kwa hiyo mchumba wako ni bora zaidi kuliko laptop dokumenti ambazo zilikuwa kwenye laptop hii.
Haikuwa matakwa yangu bosi, tafadhali.
Kuanzia sasa huna kazi. Toka nje.
Hapana bosi, hapana.
Nasema toka nje. Hauko makini na kazi yako. Nasema out. Nini sasa hivi? Ah. Unafanya nini sasa?
Hakuna namna ya kufanya. Ujinga na upumbavu uliofanya. Sasa utafanya laptop ndio imeshakuja.
Mimi naweza kuolewa kama wanawake wengine?
Kwani kuna tatizo gani?
Shemeji yako ameniacha bila sababu ya msingi.
Amekuacha?
Ndiyo, nilivyokupigia simu pale wakati nakwambia nimetuma laptop. Baada ya kufika ndani nimeingia kutoka na kukutana na shemeji yako.
Pole sana dada yangu. Wewe zidi kusali.
Hakuweza hata kunielewa mimi ninachozungumza ni nini.
Hapana dada, wewe kuwa chaguo lako. Wewe sali, Mungu atakupa chaguo lako lililo sahihi jamani.
Nimeachwa mimi bado na kazi nimekosa.
Hapana dada yangu, naamini hajakuacha. Wewe muombe Mungu tu dada, usilie.
Inaniuma tu kidogo.
Dada nyamaza jamani.
Sema mimi nakosa gani kwa Mungu?
Huna kosa lolote dada, nyamaza, usilie. Ukilia hivyo unanikosea mimi mdogo wako, na mimi nitalia jamani. Dada nyamaza.
Inauma tu kidogo jamani.
Sawa dada, nyamaza. Dada yangu usilie Juli. Nyamaza Juli, kazi utapata na mchumba utapata mwingine. Juli, nyamaza, nyamaza Juli, jamani, usilie dada yangu.
Tabasamu kavu, kavu, tabasamu kavu, kavu, tabasamu kavu, kavu, tabasamu kavu, kavu.